Kwenye maisha yako tangu sasa na hata milele. Naona kwenye kiwango cha sifa Mungu anatembelea maisha yako. Iko roho ya mizimu, iko roho ya uharibifu iliyofunganishwa nayo, naiona inaondoka tu yenyewe, na inaondoka hata sasa. Hiyo inaamka toka kwenye roho yako, inaamka tu yenyewe, halafu inaondoka. Roho hiyo ya uharibifu inaondoka tu yenyewe, maana naiona inaamka yenyewe na inaondoka, inaaga kabisa, inaenda hiyo, inaondoka tu yenyewe hiyo roho, maana naiona inaaga na inaondoka, inaaga na inaondoka yenyewe. Bwana amesema mateso yote yamekomeshwa na yeye, yamekomeshwa na yeye, hayako tena ndani yako wala kwenye maisha yako, kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana majeshi. Nafsi yako imekombolewa na yeye, nafsi yako imefunguliwa na yeye, nafsi yako imefunguliwa na yeye. Hautakaa tena kwenye mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana majeshi amekomesha mateso na magonjwa, mauti na uharibifu. Oh. Hebu funguka moyo wako, maana ulishamnyima Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Katikati ya sifa ukombozi wako anauona. Amen. Bwana majeshi amekomesha kilio kwenye maisha yako. Amekomesha kilio na huzuni. Kwa Mungu nafasi kwenye sifa. Bwana amekomesha kilio na huzuni maishani mwako. Baba, oh Jehova, ile ni wewe kweli Mungu uliye haki, ni wewe Mungu mwenye nguvu. Sante maana umekomesha kilio na huzuni kwa huyu mama. Sante maana umekomesha kilio na aibu kwenye uzao wake na kwenye maisha yake. Sante maana umeamuru baraka kwake. Sante maana umeamuru hatima yake kuinuliwa. Asante Jehova, maana umeamuru mateso kukoma. Sante maana umekomesha kiburi cha mateso kilichosimama kwenye maisha yake. Asante maana umefungua roho ya kutumika na huduma. Asante maana umefungua roho ya kinabii ndani ya mama huyu. Umefungua uweza wa Roho wako Mtakatifu. Asante maana umekomesha mateso e Bwana. Asante maana umekomesha aibu zote. Kuanzia leo kama navyoichukua fedha hii mikononi mwako, mateso yote yamechukuliwa na Yesu Kristo, aibu zote zimechukuliwa na Yesu Kristo, mikosi na bala imechukuliwa na Yesu Kristo, nawe umesimama imara katika yeye kwa jina la Yesu Kristo. Hautakaa katika hali ya mateso, na Bwana amekufungulia milango ya baraka na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Hata mume wako namuona anasujudu mbele za Bwana na kubarikiwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana ameshatoa mateso kwako. Mungu ameshakomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu ameshakomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Huduma na utumishi, kibali cha kutumika na kiona kinaongezeka na kinang'aa kwa kiwango cha ajabu katika jina la Yesu. Amen. Bwana ameshakomesha aibu na mateso maishani mwako. Unavyochukua fedha hii mikononi mwako, Bwana amechukua mateso yote maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ni tajiri na Mungu amesharuhusu ubarikiwe. Bwana ameshakomesha mateso, aibu, utasa na umaskini, mateso na kila namna ya aibu. Bwana ameshakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Unavyochukua fedha hii mikononi mwako, Yesu amechukua na kuyatoa masikitiko yako yote kwa jina la Yesu. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Liko liroho linasema usitumike. Naona linaondoka lenyewe na unamtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya sifa ndio ukombozi wako na uona katika jina la Yesu. Amen. Mungu amekusha kuinua. Bwana amekomesha aibu na mateso kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katikati ya sifa ukombozi na uona. Tufanye haraka, kuna kazi kubwa mbele yangu naiona. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tufanye tu haraka haraka. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Siku yako haitakuwa ya aibu. Ni siku ya kujifungua salama na kuwa hai wewe na mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe na uzao wako. Bwana amekomesha aibu na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pandisha imani, maana natazama muda ulioko mbele yangu. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pandisha imani. Wakati mwingine kutamka nazidi kutamka neno moja. Kuanzia leo Hautakuwa chini ya falme za giza. Utamtukuza Bwana majeshi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naona roho inaondoka kwako ya uharibifu, inaaga, inaondoka. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, miaka miwili mbele yako, naona unaishi kwako kwenye malango yako, Mungu ametenda. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawatetea wazazi wako na familia yako yote kwa jina la Yesu. Amen. Shikamana na madhabahu. Mungu ataendelea kutendea maajabu. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini umekoma, hautatajwa kwako. Naona unainuka, tajiri mfupi. Sasa ukinunua gari ulivyo mfupi hivi wewe utakuwaje? Baba, ruhusu mafanikio yamfuate kijana huyu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Shikamana na madhabahu, shikamana na Mungu katika kweli yote. Bwana amekomesha aibu na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uzao wako naona unainuka, unabarikiwa. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu ameshakupa neema. Mungu ameshakubariki na kukuinua. Amekomesha aibu na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu mwenye nguvu. Fanya biashara wala usiache. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kijana wako ni mtumishi wa Mungu. Japo unamuona anahangaika, anatangatanga, lakini namuona anamtumikia Mungu aliye hai. Unanielewa? Bwana ameshakomesha hiyo aibu na hiyo mateso kwa jina la Yesu. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama Mungu ameruhusu kumiliki na ukamiliki hivyo hivyo. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, huduma ya uimbaji ndani ya huyu mama naomba ikatende kazi kuanzia leo. Katikati ya ibada naomba nikaiona hii huduma ikifunguliwa, ikikombolewa. Ukapigane na huo ufalme unaosema asitumike. Ukapigane na huo ufalme kwa nguvu zako. Na ukampe roho ya kutii na kunyenyekea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana ameshakomesha hiyo aibu na hayo mateso. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako na kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naona kazi ya Mungu inaendelea. Naona baraka zinaendelea kwenye malango yako. Simama daima na kumtukuza Mungu. Malango yako na familia yako imekombolewa. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Tufanye haraka wana Mungu, na kazi kubwa mbele yangu naitazama. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukoo wako naona unakombolewa kupitia wewe. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama na Mungu sana. Nisikilize wewe binti. Wewe. 2026 isipite bila kukubali kusikiliza sauti ya Mungu ukatumika. 2026 isipite. Kipita 26 mimi sijui. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwana Mungu kaa uweponi. Ukombozi unaendelea. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hey. Agano la ukoo linasema hakuna utajiri hapo. Kama Mungu ameruhusu miliki kwa huduma yake, nawe ukamiliki pamoja na mume wako, ukamiliki pamoja na uzao wako. Huyo anayesema hautakiwi kumiliki, Yeye aangamie na wewe ukainuke na uangaze. Katikati ya sifa naona joka kubwa linaaga, linaondoka, joka kubwa linalobadilika rangi. Na maana kuna agano la ukoo waliabudu hilo joka, na huwa linatembelea wanafamilia wote kwa ndoto, kwa majira ya ndoto. Hilo joka kwenye ulimwengu wa roho lililosimama linasema hakuna mafanikio. Bwana akaliteketeze na umiliki ukawe kwako sasa. Akateketeze hilo joka. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na yuko ndani yako, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Akomesha aibu na mateso sahihi, akomesha aibu na mateso sahihi. Nguvu ya sifa ikomboe maisha yako. Nguvu ya sifa ifungue maisha yako. Hilo chozi haitakuwa tu chozi la kawaida, ni chozi la joka anayelia kwa sababu ananyang'anywa umiliki, anamiliki Yesu. Sio chozi tu la kawaida, ni chozi la huyo joka anayelia kwamba kwa nini ananyang'anywa umiliki. Chozi sio la kawaida, na hilo chozi likaendelea kuwa moto katikati ya sifa, ukombozi ukadhihirike daima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Binti, Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akakomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unyenyekevu ulioko ndani ya roho yako umekuinua na Bwana akakomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akakomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Ujiongee na mwalimu wako haya. Wewe, kuna kazi naiona nataka ifanye. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, hebu mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Muinue Mungu. Mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Hiyo aibu yatosha. Aibu ya magonjwa anasema imetosha. Aibu hiyo kwenye uzao imetosha. Mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Ni wakati tu wa ukombozi wako. Maana yeye amenena. Aibu hii inakufuata kutoka kwenye ukoo. Baba, naomba udhihirisho wa kukomeshwa hii aibu na haya mateso kwa mama huyu. Katikati ya sifa Bwana inuliwapo, naona ukombozi kwenye maisha ya mama huyu katika jina la Yesu. Amen. Mama, mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Mpe Mungu nafasi moyoni mwako. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaendeleaje? Amejifungua. Waliokuwa wamezuia kujifungua wapigwe wao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mama mjamzito hapa, hata ibada ya Ijumaa alikuwa na mateso sana. Namwambia analipuka pepo wakati ni mjamzito. Mungu amemtendea. Amejifungua kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana majeshi akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Akomesha aibu na mateso kwenye uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutegemeze. Tumshangilie Yesu Kristo. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Bwana akomesha aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu aliota ndoto akaja akanisimulia kwamba ameona wanazika mtoto wake ako na kaka yake kwamba amekufa. Alivyoamka kwenye ndoto akasema, kwa kuwa Mungu umenifunulia ili mtoto wangu atatoka Sengerema na atakuja hapa na atatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo imani? Yaani aliota ndoto akaona mtoto wake ako kaburini wanamzika.
Lakini alivyotamka hivyo, kesho yake asubuhi mtoto wake akawa amefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemwita siku nyingi, changamoto za kutokufika. Nilimwombea nikamwambia Mungu atamtendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tulikuwa tunamuona hapa alikuwa na galagala tumbo, ila pepo anamshikilia. Mungu amemtendea, amejifungua salama kwa jina la Yesu. Bwana majeshi akomeshe aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amini tu Mungu yupo anatenda. Bwana majeshi akomeshe aibu na mateso maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Unaokana katoto kanatakiwa kakae mbele za Mungu sana katoto. Kana roho ya kuteseka. Hakikisha kanakaa mbele za Mungu sana. Inua mikono yako hapo uliposema, E Mwenyezi Mungu, ninaamini katika sifa kuna nguvu ya kuinuliwa. Ninaamini katika sifa kuna nguvu ya kutoka gerezani. Gereza lolote lililonishikilia mimi, lililowekwa na wachawi, haijalishi waliweka na walinzi, siku hii ya leo natoka gerezani kwa nguvu ya sifa. Mwana Mungu, naona kuna watu wanaanza kutoka gerezani mara hii tu. Kuna watu wanaanza kutoka gerezani mara hii tu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Naona kuna watu wameanza kutoka gerezani mara hii tu. Sema gereza lolote, haijalishi ni la kichawi, haijalishi ni la kiganga, haijalishi ni la mapepo, haijalishi ni la mizimu, haijalishi ni la laana, popote pale nilipowekwa gerezani, hata kama ni gereza nililojifungamanisha mwenyewe nikasaini kuwa gerezani kwa ufahamu wa kibinadamu, aidha nilienda kwa waganga ndio ikawa sababu ya mimi kuwekwa gerezani. Kuanzia sasa ninatoka kwenye hilo gereza kwa nguvu ya sifa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaangalia mwenye haja ya kutoka gerezani. Mungu anaangalia mwenye haja ya kutoka gerezani. Kuna binti mmoja naona ametumia madawa sana na anayo mpaka sasa kwenye malango hayo hapo. Yuko kwenye gereza la utasa, lakini ufahamu wake umefika mwisho. Maana nikitazama malangoni mwake ninavyotazama, naona tu agano la madawa yamekaa. Ila shida yake kubwa na kilio chake kikubwa ni uzao. Na Mungu ananiambia hilo ni gereza. Baba, tendee huyo binti sasa. Tendee huyo binti. Hata kama kuna nguvu ya madawa kwenye malango yake ife, hilo gereza toke. Sifa ni nguvu inayotoa gerezani. Hayo madawa yafe sasa hivi. Haijalishi ni kwa sababu mme anataka utumie. Haijalishi ni kwa sababu mama mzazi anataka utumie. Haijalishi ni kwa sababu ndugu anataka utumie. Hilo gereza lifunguke sasa hivi na utoke kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Utoke kwenye hilo gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana majeshi. Moto wa Bwana ukakutoe kwenye hilo gereza. Maana sifa inatoa gerezani. Naomba tuabudu katika hiyo. Maana naona nguvu ya ukombozi inatangulia mbele yangu. Nguvu ya ukombozi inatangulia mbele yangu. Mwambie Bwana, tumwabudu Mungu aliye hai. Naona nguvu ya ukombozi inatangulia sana. Inuka tu hapo ulipo, tumwabudu Mungu kwanza. Taelezea neno. Nguvu ya ukombozi inatangulia mbele yangu kwa kasi ya ajabu. Kwa kasi ya ajabu. Huyo binti atoke kwenye hilo gereza. Wewe mzimu, wewe roho ya uharibifu, naona ardhi ya Magu. Inasomeka ardhi ya Magu kwa huyo binti. Na hesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ni takriban miaka 4. Namuona anapotea kwenye nyumba. Hapo ndipo alipoanzia kuunganishwa na uharibifu.
Na wazazi wanamtafuta ameenda wapi. Anarudi kwa wakati ambao haueleweki. Wanamuuliza ulikuwa wapi, haelewi alikokuwa. Sasa Bwana amesema mateso yamekoma kwako e binti, na huo uharibifu umekoma kwako, hautatajwa tena. Kaa uweponi mwana Mungu aliye hai. Kaa uweponi mwana Mungu. Usishangae mwingine anayetendewa na Bwana. Kaa uweponi mwana Mungu aliye hai. Nasema ardhi ya Magu, ardhi ya Magu, nguvu ya sifa inatoa gerezani. Nguvu ya sifa inafungua kutoa watu kwenye magereza. Wewe uliye mgonjwa, toka kwenye gereza la magonjwa. Bwana ananena hivyo. Bwana ananena toka kwenye gereza la magonjwa. Jifunze kunyenyekea mbele za Bwana. Baba, naomba nguvu ya sifa ikafungue tena mama yule. Nikishika chini ya ziwa lake hapa, nikishika nyonga zake, naona nguvu imemshikilia ya joka. Joka la aibu lililopewa kazi ya kuaibisha maisha yake. Joka la aibu lililokaa, naona linatembea kwenye kifua chake, linatembea kwenye tumbo, linakaa kwenye nyonga. Hilo joka la aibu. Naona hilo joka la aibu liko kwa mama moja ametulia mahali hapa. Liko joka la aibu limemfunga, linazuia maisha yake kuendelea, linazuia baraka zake kuinuliwa, linafunga baraka zake kuonekana. Baba, nguvu ya sifa ikamkomboe na kumtetea huyo mama. Ikamkomboe, nguvu ya sifa ikamtetee, ikamtetee nguvu ya sifa. Mwimbie Bwana katika uhai, mwimbie Bwana katika uhai. Paza sauti yako usinyamaze, paza sauti yako usinyamaze. Wewe unayesikia nguvu ya kukuzuia kuimba, nguvu ya sifa inaokoa, nguvu ya sifa inaponya, nguvu ya sifa inafungua, nguvu ya sifa inakomboa. Maana Bwana anasema Paulo na Sila walipomwomba Mungu na kumwabudu, walipomwimbia nyimbo za sifa, alishuka na kutenda maajabu. Haijalishi alikuwa amefungwa mikatale. Mama huyo aliyefungwa mikatale ya joka kwenye tumbo lake, nguvu ya sifa inamtoa kwenye joka hilo, inamtoa kwenye mikataba hiyo, inavunja kila mikataba ya majoka kwa ajili ya utukufu wa jina lake Mfalme wa amani. Kaa kwenye uwepo mwana Mungu. Nguvu ya sifa haitazuilika wala haitapingwa. Tuione nguvu ya sifa katika Bwana. Mwimbie Bwana katika roho na kweli. Naona joka limekaa kwenye tumbo la mama moja, kumbe ni gereza, amefungwa kwa nguvu ya hilo joka. Kila gereza la kichawi lililofunga maisha yako, milango yake inafunguka sasa. Unatoka kwenye hilo gereza, toka kwenye gereza la majoka, gereza la mizimu, gereza la uchawi na uganga, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu, kaa uweponi mwa Bwana, mwimbie Bwana kwa nguvu zake. Nakwambia tunataka tuione nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa naona inatembea. Nguvu ya sifa, nguvu ya sifa. Baba, nguvu ya sifa ionekane kwa huyu mama. Nguvu ya sifa idhihirike kwa huyu mama. Nguvu ya sifa imtoe kwenye hilo gereza, imtoe kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza. Maana Bwana anaposifiwa anatenda maajabu. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye gereza la mauti. Naona gereza la mapepo, gereza la mizimu. Naona gereza liko kwako. Nafuata watu walio na magereza, walioko kwenye magereza, toka kwenye gereza la umaskini na mateso. Nakwambia nguvu ya sifa inatoa gerezani. Nguvu ya sifa inatoa kwenye magereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza. Kaa uweponi, endelea kumpa Mungu sifa na utukufu moyoni mwako. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza, gereza la aibu na mateso. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza, gereza la magonjwa na mateso, ikutoa kwenye hilo gereza. Naona gereza la mizimu limekaa kwenye moyo wako. Gereza la mizimu, gereza la mizimu, gereza la mizimu.
Gereza la mizimu limefunga ufahamu wako. Gereza la mizimu, gereza la mizimu hilo, gereza la mizimu linafunguka lenyewe. Naona gereza la mizimu, naona gereza la mizimu. Nakwambia nguvu ya sifa, Mungu ndiye anayedhihirisha nguvu ya sifa. Nguvu ya sifa Bwana anaidhihirisha. Nguvu ya sifa Bwana anaidhihirisha mwenyewe. Mwimbie Bwana, maana naona nguvu ya kufunguliwa inatangulia. Mwimbie Bwana katika roho na kweli. Nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa inaendelea kutenda kazi. Nguvu ya sifa, nguvu ya sifa, nguvu ya sifa inatoa mtu gerezani, ikutoa kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Endelea kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Endelea kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Nakwambia msifu Bwana katika roho na kweli. Baba, nguvu ya sifa itoe uchumi wa watu, toe ndoa zao kwenye magereza ya mateso, magereza ya aibu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Nguvu ya sifa ikawakomboa na kuweka huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana majeshi. Pandisha imani yako na kugusa mtu ambaye anaambiwa yuko kwenye gereza, na napokugusa amini kwamba Bwana ameshakutoa kwenye gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza, toa kwenye hilo gereza, toa kwenye hilo gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Gereza la amani, umewekwa kwenye gereza la kukosa amani kwenye ndoa na kwenye maisha yako. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa kutoka kwenye gereza la magonjwa, kutoka kwenye gereza la umaskini, gereza la aibu, toka kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza. Gereza la mizimu lililowekwa, gereza la mizimu ikutoe. Nguvu ya sifa kama Paulo na Sila walitoka kwenye hilo gereza, nawe nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza, ikutoa kwenye hilo gereza, ikutoa kwenye hilo gereza, ikutoa kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye gereza, gereza la mateso, gereza la mahangaiko, gereza la aibu, gereza la mikosi na balaa. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye ile gereza la mizimu. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye ile gereza, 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 ikutoa kwenye ile gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye ile gereza. Pandisha imani, mwana Mungu aliye hai. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye ile gereza, ikutoa kwenye ile gereza, ikutoa kwenye ile gereza, kutoa kwenye ile gereza, gereza la aibu na mateso, ikutoe nguvu ya sifa. Nguvu ya sifa ikutoe, nguvu ya sifa ikutoe kwenye ile gereza, ikutoe kwenye ile gereza, ikutoe kwenye ile gereza. Nguvu ya sifa ikutoe kwenye ile gereza, kutoa kwenye ile gereza, kutoa kwenye ile gereza, toka kwenye ile gereza kwa nguvu ya sifa. Gereza la aibu, gereza la mikosi na balaa, gereza la mateso, gereza la mikosi na balaa. Naona gereza limemeza maisha yako. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye ile gereza, toa kwenye ile gereza. Nguvu ya sifa ikutoa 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 kwenye gereza la kukataliwa, toa kwenye gereza la mateso na mahangaiko, toa kwenye gereza la umaskini, gereza la mateso. Nguvu ya sifa ikutoa kwenye gereza la aibu, ukafanikiwa na kuinuliwa kwa mkono wa Bwana. Nguvu ya sifa kutoka kwenye hilo gereza, gereza la mikosi na balaa, gereza la mateso na mahangaiko, gereza hilo ukatoke sasa kwa nguvu ya sifa. Toka kwenye hilo gereza la mikosi na balaa, gereza la dunia, gereza la roho ya kidunia, gereza la roho ya kidunia. Nguvu ya sifa ikutoe, nguvu ya sifa ikutoe. Toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, Nguvu ya sifa iwatoe kwenye hilo gereza. Toe kwenye gereza la kidunia, gereza la majoka, gereza la umaskini. Nguvu ya sifa ikutoe. Mwimbie Mungu katika roho na kweli. Mwimbie Mungu katika roho na kweli. Nguvu ya sifa ikutoe kwenye hilo gereza. Kutoa kwenye hilo gereza. Kutoa kwenye hilo gereza. Kutoa kwenye hilo gereza. Toka kwenye hilo gereza. Haya, milango ya gereza ifunguke yenyewe. Gereza la roho ya dunia, gereza la majoka, wewe nyoka wa mizimu uliyefunga watu hawa, na iruhusu nguvu ya sifa ikawatoe kwenye hilo gereza. Nguvu ya sifa ikawatoe kwenye hilo gereza. Gereza la mizimu upande wa baba yako, nafsi uliyounganishwa na baba, nafsi uliyounganishwa na baba, nafsi yako iliyounganishwa na baba, nafsi yako iliyounganishwa na baba, nafsi iliyounganishwa na baba, na ukawa kwenye gereza la mizimu ya ukoo, nafsi iliyounganishwa na baba kwenye mateso, na ukawa kwenye gereza la mizimu ya ukoo. Aya, hiyo nguvu ya hilo joka la kiukoo ife yenyewe sasa hivi, ife yenyewe sasa hivi, ife yenyewe hiyo nguvu, ife yenyewe hiyo nguvu, ife yenyewe hiyo nguvu. Mwana Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Nakwambia nguvu ya sifa inatoa mtu gerezani, inafungua milango ya gereza. Naona magereza hapa ya kidunia yamekaa, naona roho ya ukoo imekaa. Kumbe ni gereza lililozuia baraka za watu hao. Hizo roho za ukoo zote zinakufa, zinakufa sasa hivi. Aya, walinzi wote waliopewa kazi ya kuwalinda wachukue upanga wajinyonge wao, wachukue upanga zao wajikate wenyewe, wajizuru kwa panga zao walizozitumia kuwalinda. Aya, walinzi waliopewa kazi ya kukulinda kwamba usitoke kwenye hilo gereza, wachukue panga zao, aya, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe. Walinzi walitaka kujizuru, aya, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe. Hao walinzi wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe, wajizuru wenyewe. Walinzi wote wajizuru wenyewe, hawatakaa kwenye kifua chako tena. Walinzi wa mizimu hawatakaa kwenye kifua chako tena, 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 hawatakaa kwenye kifua chako tena. Hao walinzi wa mizimu hawatakaa kwenye kifua chako tena. Hao walinzi wa mizimu hawatakaa kwenye kifua chako tena. Hao walinzi wa mizimu hawatakaa kwenye kifua chako tena. Hao walinzi wa mizimu hawatakaa kwenye kifua chako tena. Aya, hilo gereza liondoke ndani yako, gereza la mizimu, gereza la maagano, gereza la mateso na mahangaiko, liyeyuke lenyewe. Yeyuka hilo gereza, yeyuka, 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 yeyuka. Wewe ni mzimu wa joka uliyemfunga mtu yuko kwa njia ya ndoto, Bwana nakukemea. Ulimfunga kwa njia ya ndoto, Bwana nakukemea. Bwana nakukemea sasa. Bwana nakukemea sasa. Bwana nakukemea sasa. Huo mkono sio mkono wa kawaida, ni moto. Huo mkono sio mkono wa kawaida, ni moto. Aya, wewe pepo wa kiburi uliyemfunga mama huyu, roho ya kiburi ulifunga huyu mama, na wewe yeyuka pia kwa jina la Yesu. Aya, yeyuka haraka, mwachie mtu atakaa gerezani. Aya, ujizuru mwenyewe, jizuru mwenyewe, jizuru mwenyewe, jizuru mwenyewe, jizuru mwenyewe. Baba, komesha kiburi, komesha kiburi kwa mama huyu. Gereza la kiburi lilofunga ndoa ya mama huyu na maisha ya mama huyu, ukalikemea kwa mkono wako. Kemea hilo gereza, kemea hilo gereza, kemea hilo gereza, kemea hilo gereza, gereza la kiburi, gereza la mateso, gereza la mahangaiko. Naona gereza la mizimu ulikowekwa, gereza la mizimu ulikokalishwa, gereza la mateso, gereza la kiburi limesimama kwako.
Gereza la kiburi limesimama kwako. Gereza la kiburi limesimama kwako. Gereza la kiburi limesimama kwako, lililosababisha mateso kwenye ndoa na kwenye maisha yako. Hilo gereza linayeyuka kwa mkono wa Bwana, linayeyuka kwa nguvu za Mungu aliye hai. Haya, kwa moto linayeyuka hilo gereza, linayeyuka lenyewe tu hilo gereza, maana Bwana ameamuru kupitia nguvu ya sifa, ameamuru kufungua milango ya gereza. Haya, hiyo milango ya gereza ifunguke yenyewe. Funguke milango ya gereza iliyoshikilia hatima yako. Funguke yenyewe hiyo milango ya gereza. Funguke yenyewe hiyo milango ya gereza. Funguke yenyewe hiyo milango ya gereza. Mwana wa Mungu, mwimbie Mungu katika roho na kweli. Si lazima kwamba nitakuwekea mkono. Naweka mkono pale napoambiwa weka mkono hapa. Kwa hiyo kaa uweponi mwa Bwana, mwimbie Bwana majeshi. Baba, mama huyu, kwa nini akae na mateso bila miliki yake? Kwa nini akaa anahangaika bila miliki yake? Kwa nini ateseke? Kwa nini ahangaike hivi? Kwa nini ahangaike hivi? Kwa nini? Kwa nini ateseke hivi? Kwa nini ateseke? Kwani gereza hili ni gereza gani lisilofunguka? Kwani gereza hili ni kitu gani mbele zako? Hili gereza ni kitu gani mbele zako Mungu wangu? Kwani gereza ni kitu gani Mungu aliye hai? Kwani hili gereza ni kitu gani kwako Mungu? Kwani hili gereza ni kitu gani? Kwani hili gereza ni kitu gani? Kwani ni kitu gani hili gereza mbele zako? Ni kitu gani hili gereza? Naomba sasa milango ya hili gereza ifunguke yenyewe. Aya, ifunguke hiyo milango ya gereza. Toka kwenye hilo gereza la mateso na aibu. Aibu kwenye ndoa na kwenye maisha yako. Toka kwenye hilo gereza. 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 Hautakaa kwenye hilo gereza tena. Hautakaa kwenye gereza la mateso na mahangaiko. Hautakaa kwenye hilo gereza tena. Hautakaa kwenye hilo gereza tena. Hautakaa tena kwenye hilo gereza. Hautakaa tena kwenye hilo gereza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu nakwambia kaa uweponi. Si lazima kwamba nitakuwekea mkono tu. Si lazima kwamba nitakuwekea mkono. Naweka mkono pale naambiwa weka mkono. Gereza la aibu kwenye maisha yenu liondoke sasa. Lipasuke hilo gereza la aibu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Pasuke hilo gereza la aibu. Iyeyuke hilo gereza la aibu. Iondoke hilo gereza. Milango yake ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Gereza la aibu liyeyuke. Gereza la aibu. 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 Gereza la aibu linafunguka lenyewe. Haya, lifunguke lenyewe hilo gereza la aibu. Toka kwenye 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 hilo gereza la aibu. Maana sifa ina nguvu ya kukuweka huru. Sifa ina nguvu ya kukukomboa. Sifa ina nguvu ya kukuinua. Sifa ina nguvu ya kukuinua. Sifa ina nguvu ya kukufungua. Na ikufungue sasa. Kila gereza la aibu maishani mwako haitatajwa. Haitatajwa tena kwenye maisha yako hilo gereza la aibu. Haitatajwa kwako tena hilo gereza la aibu kwa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu, kaa uweponi, si lazima nitaweka mikono kwako. Hilo gereza limekoma, maana Bwana amelifungua kwa nguvu ya sifa. Bwana amelifungua kwa nguvu ya sifa katika jina la Yesu Kristo. Hilo gereza la aibu limekoma maishani mwako, halitatajwa kwako tena. Gereza la aibu kwenye kizazi, gereza la aibu kwenye hatima na kizazi.
Gereza la aibu kwenye tumbo lako la kizazi. Gereza la aibu kwenye tumbo lako la kizazi. Gereza la aibu kwenye tumbo lako la kizazi. Gereza la aibu limefunguka milango ya lenyewe. Gereza la magonjwa limefunguka lenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Hilo gereza litatajwa kwako tena. Gereza la kuharibu mimba itatajwa kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Gereza la aibu haitatajwa kwako tena. Gereza la aibu limefunguka kwa mkono wa Bwana. Haitatajwa kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Gereza la aibu haitatajwa kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Haitatajwa kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Gereza la aibu kwenye uzao wako. Gereza la aibu kwenye afya yako. Gereza la aibu kwenye maisha yako halitatajwa kwako tena. Haitatajwa kwako tena hilo gereza. Haitatajwa kwako tena hilo gereza. Limefunguka milango yake na umewekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Gereza la aibu limefunguka kwa nguvu za Bwana. Haitatajwa kwako tena hilo gereza. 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 Hilo gereza limekufa lenyewe. Naona gereza kwenye tumbo lako la kizazi. Gereza la aibu kwenye hili tumbo limefunguka lenyewe. Milango yake imefunguka yenyewe. Yenyewe imefunguka hiyo milango. Na hilo gereza la aibu limeyeyuka. Limekufa hilo gereza la aibu. Mwana Mungu, pandisha imani yako na mwambie Mungu. Nakwambia nafuata tu pale, naambiwa weka mkono kwa huyu mtu. Na kuna watu wengi wanatakiwa kuwekewa mikono, lakini imani zao naziona zinayumba. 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 Gereza la aibu haitatajwa kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mbinguni kuna wenye uhai wale Bwana. Baba, nyosha mkono wako. Wako watu wengi wanapaswa kuondoka gerezani Baba. Husika wewe kuwatoa kwenye hilo gereza. Husika wewe kuwatoa kwenye hayo magereza. Husika wewe Baba kuwatoa kwenye hayo magereza. Husika wewe kuwatoa kwenye hayo magereza. Husika wewe kuwatoa kwenye hayo magereza. Husika wewe kuwatoa kwenye hayo magereza. Asante Kristo kwa nguvu zako na uwezo wako. Amen. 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 Kuna watu wanatakiwa kutoka kwenye magereza lakini hawajalisikia neno. Bado naona wamechukulia hali ya za mila zao katika hali ya kawaida sana. Naomba ukae mwana Mungu. Sikia habari ya watu kufunguliwa sana kutoka kwenye magereza. Andika neno hili kwanza. Andika neno hili. Nikimaliza kulisoma hili neno, utashika sadaka yako ulionayo. Utashika sehemu yako ya 10, unaweka kwa imani. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Kuna watu wengi tu, naambiwa kuna watu wengi natazama na kuwaona wako kwenye magereza, na inatakiwa yafunguke leo leo, watoke kwenye hayo magereza. See. Andika, nguvu ya sifa hufungua milango ya gereza. Nguvu ya sifa hufungua milango ya gereza. Naomba univumilie, naweza nikaenda kama mashine ya umeme kulingana na Roho wa Mungu atakavyoniongoza kunena neno. Nasema hapa, naambiwa endelea kuombea watu. Endelea kusaidia watu kutoka kwenye magereza. Lakini anayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisha Tulia ndani yako, anakusaidia kuvuka na kutoka kwenye magereza ya mateso ya kila namna. Usaidie watoto hao watulie. Kuna watoto wengine wako kwenye magereza kabisa, wako kwenye magereza ya uharibifu. Unakuta na katoto lakini kila siku kanatumiwa na wachawi, nafsi yake yenyewe inachukuliwa, inaenda kuchezewa. Nguvu ya sifa hufungua milango ya gereza. Nashangaa kuna mtu hapa anaimba, yani katika hali ya kutimiza wajibu. Unatakiwa umwimbie Mungu ukiwa unajua unayemwimbia ni nani, unamsifu nani, ili nguvu yake inayotokana na sifa itende kazi kwenye maisha yako. Lazima utambue hilo. Niseme haya maelezo. Iko milango ya gereza ambayo haiwezekani kufunguka kwa namna yoyote. Iko milango ya gereza ambayo haiwezekani kufunguka kwa namna yoyote, ila nguvu ya sifa peke yake yaweza kufungua milango hiyo. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Unaweza ukakuta mtu amekaa katika hali ya kuteseka miaka mingi, lakini anateseka kwa sababu moyo wake haujakubali kumsifu Mungu. Moyo wake haujakubali kumsifu Mungu, anakaa kwenye kifungo, anakaa kwenye mateso. Kwa mfano, mtu anaenda mbele za Mungu, halafu na kwa waganga anaenda, kwa mizimu anaenda. Moyo wake haujakubali kusifu, haujakubali kumsifu Mungu. Huo moyo, ili uweze kukombolewa na kutoka kwenye hilo gereza, lazima nguvu ya sifa itende kazi. Kwa hiyo iko milango ya gereza ambayo haiwezekani kufunguka kwa namna yote, ila nguvu ya sifa peke yake yaweza kufungua milango hiyo. Mfano wa magereza ni kama haya. Isaya 42:22. Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nisome kwanza hili neno. Isaya sura ya 42. Lakini watu hawa ni watu waliotekwa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa na kutekwa. Unaweza ukakuta afya ya mtu, haki ya mtu, hatima ya mtu kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unatembea, unajiona unatembea, lakini ulishaibiwa na kutekwa. Unapoibiwa na kutekwa, kama ni baraka zako zimeibiwa na kutekwa, maisha yako yameibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ndio maana nimekwambia yako magereza ambayo mtu anaweza akawekwa, milango yake haiwezi kafunguka ila nguvu ya sifa peke yake. Hakuna aokoae wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba iko magereza. Unaweza kukuta hatima yako ilishawekwa kwenye gereza, afya iko kwenye gereza na ikawekewa na walinzi, ila hapana aokoae wala asemaye rudisha. Unateseka, unahangaika kwa sababu hayupo anayesema anaokoa, hayupo anayesema rudisha. Usipofunguka kutoka ndani ya nafsi yako na roho yako, ukasimama imara na kumsihi Bwana akutendee au akutegemeze, au Mungu mwenyewe atende, asimama husike, unakaa kwenye gereza hilo miaka yote. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Kuna mtu mmoja ameanza kunipata habari ya nguvu ya sifa. Yuko mtu ameanza kunipata habari ya nguvu ya sifa. Nimekwambia tu wakati nasimama hapa nasikia habari ya uwepo wa watu kufunguliwa. Natembea naweka, lakini kuna watu nawakaribia naambiwa huyu anaimba lakini roho yake haijaungana na utukufu wake. Mungu aliye hai. Mungu yuko ndani yako wewe. Anatenda kazi ndani yako. Anaishi na wewe pamoja nawe. Lakini ndani yako unapomsifu Mungu chini ya kiwango cha sifa, anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe huyu Yesu Kristo haki yake. Tuone tena kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 na hadi 27 nitasoma. Na walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakatupwa gerezani, Wakamwamuru mlinzi wa gereza aulinde sana. Wakati mwingine ulipokwisha kupigwa mapigo mengi ya kichawi, ulishatupwa gerezani na wakaamuliwa walinzi wa kulinde sana. Ndio maana unapotaka kufanikiwa kale kama mafanikio kanayeyuka, kwa sababu wako walinzi walioamuliwa kukulinda sana. Usitoke kwenye gereza ambapo milango ya hiyo gereza wakati mwingine haiwezekani kufunguka, ila nguvu ya sifa peke yake inaweza ikafungua hiyo milango ya gereza kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja ameshanipata mahali hapo. Niende kusoma. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Sema, kila mahali nilipowekwa gerezani, nikatupwa kwenye chumba cha ndani, nikafungwa miguu kwa mikatale. Haijalishi walinipiga kwa mapigo mengi ya kichawi, ya majini, ya mapepo, ya mizimu. Siku ya leo ni siku ya ukombozi wangu, ni siku ya kuinuliwa kwangu, ni siku ya kutoka kwenye hilo gereza. Haijalishi walishaweka walinzi, walinzi wa kimizimu, walinzi wa kichawi, walinzi wa kiganga, walinzi wa kipepo, wote wapigwe mshangao, kwa sababu Bwana amenitendea, kwa sababu Bwana amenikomboa na kunitoa kwenye hilo gereza, gereza la mateso, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba unisikie. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Uko tayari kumwimbia Mungu nyimbo za kusifu na wengine wakiwa wanasikiliza? Hapo utashangaa mtu anaimba na angalia mwingine. Paulo na Sila, haijalishi walipigwa mapigo mengi, walimwimbia Mungu maana wanajua yuko pamoja nao, yuko ndani yao. Wanaimba na kumsifu, haijalishi wamepigwa mapigo mengi, wanaimba na kumsifu Mungu. Hata kama wafungwa wengine walikuwa wanasikia, lakini Paulo na Sila waliendelea kumsifu Mungu. Uko tayari kumsifu Mungu katika roho yako? Sifa sio tu kupaza sauti haya, sifa ni kutoka ndani ya roho yako, ibubujike sifa ili Mungu atende kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja amenielewa? Bahati nzuri Mungu ameanza kutudhihirishia nguvu na ukuu wa sifa mwanzoni. Kuna mtu ananielewa? Lakini mgeukie jirani yako mwambie, nitakushangaa kama nguvu ya sifa hautaruhusu ikutoe gerezani. Nitakushangaa. Hebu mtikise jirani yako. Tikisa kwa nguvu. Anasemaje? Anasemaje? Eh? Yuko tayari kusifu huyo kweli? Amechoka kukaa gerezani kama Paulo na Sila? Amechoka kukaa gerezani kama Paulo na Sila? Leo gereza lazima lifunguke na utoke kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine ananiuliza anasema, gereza gani sasa? Unaweza ukawa uko kwenye gereza la umaskini, gereza la magonjwa, gereza la mikosi na balaa, gereza la kukataliwa, gereza la majoka, gereza la ndoto mbaya. Nakuta wako watu wamefungwa na gereza la ndoto mbaya. Wako kwenye gereza la ndoto mbaya. Wanatumikishwa na gereza la ndoto mbaya. Wanatumikishwa na gereza la ndoto mbaya. Natazama kuna binti mmoja yuko mahali hapa, lakini amekaliwa na gereza la ndoto mbaya. Natazama kuna mama mahali hapa ametumikishwa na gereza la ndoto mbaya. Natazama kuna baba mmoja mahali hapa anatumikishwa na gereza la ndoto mbaya. Natazama kuna binti yuko mahali hapa yuko kwenye gereza la ndoto mbaya, gereza la kuota ndoto za kuzaa wakati hana watoto, gereza la mateso na mahangaiko wakati anateseka, gereza la mikosi na balaa, gereza la aibu, gereza la uharibifu liko limeweka maisha ya mtu yule. Kwa nini usikae uweponi mwa Bwana ili gereza hilo likafunguke na utoke kwenye hilo gereza? Unaniuliza gereza, unaweza kuwa kwenye gereza la mikosi na balaa, gereza la madeni. Madeni ni sehemu ya gereza. Madeni ni sehemu ya gereza. Nakwambia nguvu ya kumsifu Mungu ni ajabu. Nguvu ya sifa ni nguvu inayoweza kumtoa mtu gerezani. Yuko baba mmoja hapa anashika miguu yake analia, anashika tumbo lake analia, anashika kiuno analia, anashika kichwa analia, anashika mwili wake analia. Ni kwa sababu yuko kwenye gereza la kichawi alilowekwa miaka mingi, na hesabu miaka inapita. Gereza la kichawi limemshikilia.
Gereza la mateso limemshikilia. Na tazama, yuko binti yuko kwenye gereza la mauti. Hiyo mauti inamfuatilia kwa njia ya maumivu ya kichwa. Inapoanza kumtumikisha ile gereza la mauti, kichwa kinagonga kuliko hali ya kawaida. Kichwa kinaanza kumtesa na anawaza, lakini ndoto zake ni za kuongea na watu waliokufa. Hilo ni gereza, hilo ni gereza, hilo ni gereza. Lazima Bwana majeshi akatende maajabu, hilo gereza lifunguke kwa nguvu ya sifa katika jina la Yesu Kristo. Nashangaa gereza la mateso liko limekalia binti. Yuko binti ametulia mahali hapa, lakini yuko kwenye gereza la mizimu. Moyo wako ukubali kumsifu Mungu, yuko kwenye gereza la mizimu, na hiyo mizimu inaongea lugha ambayo hata mimi siisikii wala sielewi. Sisikii hata sielewi. Sisikii hata sielewi. Gereza la mizimu. Yuko mtu anaongea, yuko kwenye gereza la mizimu. Nakwambia nguvu ya sifa ni ajabu. Moyo wako tu msifu Mungu hapo ulipo. Moyo wako endelea kumsifu Mungu hapo ulipo. Yuko mama mmoja namuona yuko kwenye gereza la mizimu. Gereza hili la mizimu linamfarakanisha na baraka zake, linazuia mafanikio yake, linazuia hatima yake, linazuia hatima yake, linazuia baraka zake, linazuia baraka zake, linazuia mafanikio yake, linazuia fedha. Gereza la mizimu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wala hapana okoaye, wala hapana sema irudisha. Iko nguvu ya sifa inayoweza kukurudisha, inaweza kufungua milango ya gereza ukatoka kwenye hilo gereza kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana majeshi. Moyo wako msifu Mungu hapo ulipo. Nimekwambia kusifu sio tu kuimba. Kusifu ni moyo unaoanza ndani yako mwenyewe. Unampa nafasi Mungu aliye hai kwamba yeye niliye naye ni mkuu kuliko aliye wa dunia hii, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Gereza la magonjwa limekutesa miaka mingi, ulishalipatia na majina, li mchango langu hili, tumbo langu hili, miguu yangu hili. Hilo ni gereza. Toka kwenye hilo gereza, maana Bwana amefungua hiyo milango ya gereza kwa jina la Yesu Kristo. Bado nashangaa yuko mama mmoja anatamani kufanikiwa, lakini mikono yake bado iko gerezani. Inazuiliwa kushika fedha. Inazuiliwa kushika fedha. Hiyo mikono imefungwa kwenye gereza. Iko gerezani mikono yake. Imeshikiliwa gerezani. Imefungwa gerezani. Inatumikishwa gerezani. Hilo gereza likafunguke na mikono hiyo ikatoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ni gereza. Kaa uweponi mwana Mungu. Na kushangaa wewe ambaye moyo wako haumpi Mungu nafasi.